Akam nagani badada afaan Kiswahili mbeta
Dassa. Dhageetti badhaasa. Swahili guddoo beeku.
mbeni imbe kabisa, hata ile kidogo.
Kabisa.
Usiende ndugu, nenda pale. Jina yako ni nani? Muulize jina yake ni nani?
Maqaan kee eenyudha?
Haki ya Iba.
Iba. Aya, muulize Iba anataka kuwa Muislamu ama ako na swali?
Islaanuu feetedha.
Silaanu fe.
Aya, anataka kuwa Muislamu. Aya, mwambie atarudia haya maneno ndugu.
Waan siin jedhan jetadha.
Aya, mpe maiki arudie maneno yangu.
Waan an jedhe jedhe.
Aya, bismi
Aye. Bismi Allahi Rahman Rahim.
Rahman Rahim. Ashhadu
Ashhadu
an la ilaha illa Allah wa
an la ilaha illallah wa
ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Tayari amekuwa Muislamu. Mwambie tayari amekuwa Muislamu.
Kan Islaan tafan Islaan.
Nani anajua kutafsiri na Kiborana? Anaweza tafsiri shahada na Kiborana? Unajua? Unajua kutafsiri na Kiswahili na Kiborana? Nani anaweza tafsiri shahada na Kiborana? Hakuna. Kutoka Kiarabu kwenda Kiborana. Hakuna. Asharudia na sawa. Sasa utamwambia na Kiborana, sawa? Nasema na Kiswahili na wewe mwambie na Kiborana, sawa? Sema nashuhudia, mwambie aseme nashuhudia.
Ashuhudia
Bas, nashuhudia
nashuhudia
ya kwamba
na kwamba
hapana
hapana
Mola
Mola
apasaye kuabudiwa
apasaye kuabudia kwa haki ila
kwa haki ila Mungu mmoja,
Mungu mmoja Allah.
Allah. Na nashuhudia
Nashuhudia
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Na nashuhudia ya kwamba Yesu ni mtume
Na nashuhudia na kwamba Yesu mtume
wa Mungu.
wa Mungu.
Haya, tayari umeshakuwa Muislamu. Mwambie namchagulia jina. Angependa jina gani? Muhammad, Muhammad, Said.
Maqaa kan kee filadheedha.
Ungependa jina gani?
Muhammad kan feetadha.
Mwambie achague jina moja la Kiislamu. Angependa jina gani?
Iti.
Naam?
Iti.
Idi. Haya, amechagua jina Idi. Amir, si sawa hiyo? Tayari amechagua jina Idi. Naam. Hebu nione Waislamu wangapi wamefika. Waislamu wangapi wamefika? Ndugu yetu ameingia katika Uislamu. Kama kuna mtu ana kofia amvishe ndugu yetu akuwe smart, au sio? Hebu nione Waislamu tena wangapi? Najua saumu kali. Hebu tukunje ngumi kidogo, kohoa kidogo. Takbir! Ai, bado. Takbir! Hiyo sawa kabisa. Tayari ndugu yetu amekuwa Muislamu. Nani atamvisha kofia? Naam, Amir, ama unasemaje? Kama kuna mtu atamvisha kofia. Hebu nione tena Waislamu wangapi? Waislamu wangapi? Mashaallah. Tuko? Tuko, mashaallah. Haya. Amir Sabu, njoo pande hii kidogo. Haya. Hebu muulize kabla hajasilimu alikuwa dini gani? Muulize, mashallah. Takbir. Allah walipe janna wote ambao wamejitolelea kumvisha ndugu yetu kofia na kilemba smart kabisa. Kama vile wamefunga, Mwenyezi Mungu awatakabalie saumu zao. Semeni amin. Ndugu, nataka umuulize kabla hajakuwa Muislamu alikuwa dini gani?
Waan jedhani hojaa
Wacha tupatie mzee njoo kidogo.
Mzee nenda pale.
Mzee kuja dakika moja muulize.
Muulize kabla hajakuwa Muislamu alikuwa dini gani? Mashaallah. Haya. Naam. Muulize kabla hajakuwa Muislamu alikuwa dini gani? Mkristo ama kanisa gani ama dini gani? Tumia tu mic.
Anasema kuna kanisa ingine ya Kibora inaitwa Wakefata.
Wakifadha. Haya.
So sasa hiyo ni branch ingine tu ya Wakristo.
Ya Wakristo. Kwa hivyo kwa ufupi alikuwa ni Mkristo. Mwambie sana, mwambie karibu sana katika Uislamu,
Ana dini ingine dhiyaadheedha Islaamadiit
na mwambie Waislamu wote ni ndugu.
ammallee Islaamadiin cuftii beekta obboleeyyan tatteetii jedhan.
Mwambie Waislamu wote wamemkaribisha. Hebu mkono wangapi wamemkaribisha?
Warri Islaama kun cuftii si karibishaa jedhan.
Hao Waislamu wote ni ndugu zako,
Warri kun cuftii kan Islaama kun cuftii obboleeyyan tatteetii jedhan.
wala usiogope.
Waan tokkollee sodaatinii jedhan.
Ukiwa na shida yoyote, nenda mfuate Muislamu mwenzako, ni ndugu yako, mwambie tatizo lako, atakusaidia.
Hojii rakkoolee qabaatellee waan tokkollee sodaatini warri Islaama nam Islaama gadi ba'e dhiba kana qaba jedhi itti deeffate sun qarqaaranii jedhan deetini.
Mwambie pia Uislamu sio kuingia tu, Uislamu inahitaji jitihada ya kusoma na mengine.
Islaamadillee duuba maqubcallaanini hojii guddoo feeti. Jitihada tolchitee, wa baratee, wa soomtee, duuba amali itti falate duuba soomtaan.
Na mwambie tuko katika mwezi wa Ramadhani, ataanza kufunga polepole
Amnu ji Ramadhaani keessa ji sooma legeteenini laalum si barsiisanii hidhataa jedha nafti kanaallee.
inshallah. Mwambie tumemkaribisha,
Yasi karibishanii
kutoka leo anaitwa Idi.
kutoka araati iidii jedhanii gad dhiyaadhe
Ile jina ya Kikristo tunafuta.
Ka Kiristoo kan kaandoo kennaa jedhan.
Takbir! Haya, nione Waislamu wangapi wamefika. Sawa kabisa, asante mzee. Haya, na ndugu zetu wa Kristo, marafiki zetu, wa Kristo ni marafiki, bado hawajakuwa cheo, ni undugu tu wa kibinadamu. Hebu nione Waislamu wangapi tena wamefika. Waislamu mkono juu, Waislamu mkono juu.
Sheikh, kidogo.
Naam.
Tunaomba mzee wetu ameingia kuwa Muislamu, tunashukuru, na baadhi ya sisi wale tuko hapa Waislamu na tumewakaribisha na kitambaa na kofia.
Kabisa, alhamdulillah. Naam. Naam. Na kofia.
At least tafadhali kidogo, hebu mrusheni mkono kidogo kwa tafadhali, kwa hii jina ya Waislamu, na mwezi huu ni mwezi wa Ramadhani, na ambaye pengine anaweza kuenda kufunga, at least kidogo, hebu rusheni kama 50, 20, kitu kama asanteni.
Tumkaribishe katika Uislamu. Mashallah. Yaani kwa ufupi, yani mumkaribishe, nunulia yeye maji kidogo inshallah.
Mashallah, mashallah.
Barakallahu fikum.
Barakallahu fikum.
Mashallah, mashallah.
Barakallahu fikum.
Haya, Masai, sova. Ayayaya. Tunasema engai nabo. Si kweli Masai? Tunasemaga engai?
Kainabo.
Engai nabo ya kwamba Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Moja tu. Hebu salimia mwalimu wangu hapa. Anaitwa Abubakar Koecha Arab Kingisa.
Leteni mgeni kiti, kiti ya maswali sasa.
Karibisha Masai, karibisha Masai.
Masai ero. Sawa.
Karibisha tu.
Sema na ndio hii.
Mwambie akae chini.
Kaa chini kidogo dakika moja mwalimu akupatie zawadi.
Mwalimu akupatie zawadi. Sawa. Alafu
Naomba kiti moja mwalimu akae hapa.
huyu rafiki yetu ndugu yetu ameingia katika Uislamu, hebu apewe kiti tafadhali.
Kiti.
Huyu sasa anakuwa VIP, very, sio VIP, VIM, very important Muslim. Takbir.
Allahu, mwalimu karibu itoe machozi mashallah.
Amekuwa Muislamu. Wallahi mashallah. Alafu ndugu yetu kando na kumkaribisha amepata maji, na asikose ajitolelee Muislamu, amchukue aende amsomeshe mapale kidogo msikitini, amfundishe kuswali na wengine.
Msimu Ramadhani.
Mpe Masai. Masai, sova.
Eba.
Asante sana Masai.
Oi.
Wewe ni Mkristo? Oh, mimi naitwa Saidi. Na wewe unaitwa nani?
Nami naitwa Gosianga.
Koshianga. Asante sana.
Kushangaa, mimi ni Muislamu na wewe dini yako?
Oh, mimi ni Mkristo.
Ala, wewe ni Mkristo. Na si kwa ubaya, wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Lutheran.
Ah?
Lutheran.
Jerusalem. Haya, asante sana.
Hai.
Masai, uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Oi. Nini?
Uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Sina neno.
Hauna neno?
Ah.
Haya, Masai, umeshawahi ona kitabu ya Qur'ani?
Oi. Sijawahi.
Haya, hujawahi ona?
Ah.
Mwalimu, hebu muoneshe kwanza Qur'ani. Masai, hiyo ndio Qur'ani. Ni nzuri ama si mzuri? Imeandikwa vizuri.
Ni mzuri.
Asante. Na umesema dini yako dini gani? Hebu sikia Qur'ani vile inakwambia. Mwalimu, 5:82 maskani yetu. 5:82
5:82 Al-Karim inasema kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Qur'ani, na utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu
inasemaje? Na utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
sisi ni Wakristo. Mpe Masai. Masai, kumbe Muislamu na Mkristo wao ni kina nani?
Oi. Marafiki.
Asante. Kwa hivyo wewe ni rafiki yangu, si ni kweli?
Mimi rafiki yako.
Kuna mtu anaitwa Yesu, unamjua? Unamfuata?
Ndio namfuata.
Unamfuata kabisa Yesu. Yesu alikuwa akiingia kanisani?
Yesu alikuwa ni mtume aliyetumwa na Mungu.
Asante kabisa. Hata Waislamu tunasema ya kwamba Yesu alikuwa ni mtume, sawa? Lakini je, wewe unamfuata vizuri? Alikuwa akiingia kanisani ama msikitini?
Alikuwa anakaa msikitini.
Haya, alikuwa anakaa msikitini. Na mtu akikaa msikitini anakuwa dini gani? Masai, takbir. Na kama Yesu alikuwa akiingia msikitini anakuwa Muislamu, si ni kweli? Haya, Yesu anasema hivi mwalimu, Mathayo 11:29. Yaani leo Mungu anatufanyia wepesi kabisa.
Mathayo 11:29.
Dawa inaenda nywe, amekuja amesilimu mmoja, Masai naye amekuja anajua Yesu alikuwa ni Muislamu. Takbir!
Allahu Akbar.
Kazi inakuwa nyepesi. Twende mwalimu.
Yesu akajibu akasema,
11:29 Mathayo.
jitieni nira yangu
Masai, Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifundishe kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole.
mjifundishe kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mpe Masai. Masai, Yesu anasema tujifundishe kwa nani?
Kwake.
Kwake, si ni kweli?
Ndio.
Ina maana kama Yesu aliingia msikitini, mimi na wewe tuingie wapi?
Msikitini.
Msikitini. Very good. Na tukiingia msikitini tutakuwa dini gani?
Muislamu.
Ina maana Yesu anataka tuwe kina nani?
Waislamu.
Unaonaje umfuate Yesu upate uzima wa milele uwe Muislamu? Wasemaje?
Iko sawa sana.
Uko tayari kuwa Muislamu? Takbir! Uko tayari kuwa Muislamu? Masai, uko tayari?
Niko tayari lakini nataka unifundishe Kiislamu nijue mzuri.
Unataka nikufundishe Uislamu ujue vizuri, si ni kweli? Nataka nikufundishe na mafundisho ya Bwana Yesu, sawa? Yesu amesema tujifundishe kwa nani? Kwake, si ni kweli?
Kwake.
Ukiona mtu amevaa mavazi kama haya, anakuwa dini gani?
Muislamu.
Mtu akivaa kanzu anakuwa Muislamu, si ni kweli? Je, Yesu tuvae mavazi gani? Mwalimu, kitabu cha Luka 3:11.
3:11 inasema kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Bibi, inasema 3:11.
Biblia.
Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, mwenye kanzu mbili mpe Masai.
mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na kanzu.
Masai, Yesu anasema ukiwa na kanzu ngapi?
Mbili
Na tumekubaliana kanzu ni mavazi gani? Hii nimevaa, si ni kweli? Yesu anasema nikiwa na ngapi?
na mbili.
Nipatie Masai ngapi?
Moja.
Na Masai akivaa watu watasema Masai amekuwa dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo bado Yesu anataka uwe nani?
Muislamu.
Mwalimu, Qur'ani 3:19, alafu nikaribishie Ustadh Abubakar. 3:19
3:19 Al-Karim inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Uislamu.
inasemaje? Naam, bila shaka dini ya haki ni dini gani? Mpe Masai. Masai, Qur'ani inasema, Mungu anasema bila shaka, bila dini ya haki, sawa, mbele ya Mungu ni dini gani?
Oi. Bila shaka.
Uislamu, si ni kweli? Haya, andiko la muhimu la mwisho mwalimu, Qur'ani 2:138. Tunamfundisha Uislamu polepole tu. 138.
Inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba. Mpe Masai. Masai, kumbe Uislamu ni dini ambayo Mungu amefanya nini?
Amepamba.
Ametupamba. Sawa. Mungu anaweza pamba kitu kibaya?
Hawezi.
Kwa hivyo kama Mungu amepamba Uislamu, ina maana dini ya Uislamu ni dini Asante, endelea mwalimu.
Dini mzuri.
Basi na nyinyi kuweni Waislamu.
Basi mpe Masai. Masai, Mungu anasema basi kuweni nyinyi kina nani?
Waislamu.
Masai, mimi tayari ni nani?
Muislamu.
Amebaki nani?
Masai.
Unasemaje? Mungu anasema we nani?
Muislamu.
Unasemaje we Muislamu? Ni Mungu sio mimi.
Hivyo.
Uko tayari kuwa Muislamu? Takbir! Ustadh Abubakar, Ustadh Abubakar ndio chukue thawabu hizo. Lakini kwanza hebu hawa akina dada
Kwanza kabisa tunaomba kina dada, kama mwezi kustahimili kwa kwenye muhadhara wa Kiislamu, mnaondoka tu polepole. Hatutaki mtupe maneno kule nje. Tafadhali. Kama unaona huwezi kusimama hapo, fanya shughuli yako, tunakuomba. Tunakuomba tu kama huwezi tafadhali. Masai, mwalimu amekufundisha.
Ndio.
Unaona bana? Mwalimu amekufundisha, na katika mwalimu kukufundisha amekueleza. Unaona? Yaani ukikaa hapo unyamaze, si kupiga kelele, ndio nataka kuelezea. Masai, mwalimu amekufundisha. Unaona? Huyu anataka kusilimu, wale wanamtia shubha, wanasema wao usisilimu, usifanye nini kidogo, unaona? Na hakuna watu wamewaandikia barua. Sasa Masai, mwalimu wangu amekufundisha, amekuonesha Yesu alikuwa Muislamu, aliingia katika msikiti. Sawa sawa Masai. Sasa hebu angalia Yesu alivyokuwa akiabudu Mungu, mpatie huyo. 26:39 Mathayo 36.
26 36 Mathayo Mtakatifu.
Ndiyo.
Masai anasema,
Hebu mpe Masai ukitafuta. Masai, wewe unafanya biashara hapa katika mji wa Isiolo, si ni kweli?
We.
Waislamu wananunua bidhaa yako ama wanunui?
Wananunua.
Mnaishi na Waislamu vizuri ama uishi na Waislamu vizuri?
Nawaishi pamoja.
Si unaona ni watu wenye amani.
Watu wako na amani.
Ndio kwa maana wanakukaribisha uwe ndugu yao. Ukiwa Muislamu unakuwa ndugu. Hebu mpatie mic. Soma.
kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndiyo. Ndiyo. Hata. Ndiyo.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndiyo. Na kufanyaje? Ndiyo.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ndiyo. Maliza. Ndiyo. Ndiyo.
Yesu akaendelea mbele kidogo,
Masai, angalia, Yesu alikuwa pamoja na wanafunzi wake katika bustani moja inaitwa Getsemani. Akawaambia, ketini hapa niende nikaombe. Yesu akaenda mbele kidogo, teremka,
akaanguka kifulifuli.
akaanguka kifulifuli. Hebu muoneshe Masai. Masai,
Masai pale akaanguka kifulifuli, akaomba akisema,
ndiyo, mpe maiki. Masai, Yesu alipokuwa anamwomba Mungu, kichwa anaelekeza wapi?
Chini.
Watu gani wakimwomba Mungu wanaelekeza kichwa chini?
Muislamu tu.
Muislamu. Kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Na wewe kama unampenda Yesu, inabidi ufanye kama alivyofanya Yesu, utakuwa nani?
Muislamu.
Na wewe umesema uko tayari kuwa nani?
Muislamu.
Sasa kwa Muislamu haikuhitaji wewe kuingizwa kwenye maji. Unaona eh? Kule kwetu sehemu za Nyanza watu wanang'olewa meno sita, ati maana yake kumkubali Yesu. Wengine nao wanatobolewa jicho moja kule sehemu za Uganda ati kumkubali Yesu. Sasa kwa Muislamu ni kukubali kwa moyo wako. Kukubali kwa nini?
Kwa moyo wangu.
Sema bismillah. Hapo unajua bana. Sema bismillah. Bismillahi Rahmani. Rudia tu Rahmani Rahim.
Mani.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu
Rasulullahi.
Rasulullahi.
Waislamu takbir. Waislamu, kama saumu imekuwa kali mseme tukafungue pale kwa hoteli jamani. Waislamu takbir. Bwana sijasikia Waislamu. Waislamu takbir. Masai ameingia katika Uislamu. Waislamu. Utarudia maneno haya kwa Kiswahili Masai, ili wale kina mama ukitoka pale nje wasikwambie ulidanganywa. Wasema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo,
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, Allah ngainabo.
tamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, Allah. Kainabu.
Nakiri kwa moyo ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Lakini kwa moyo ya kwamba Muhammad mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana.
Na Isa, yani Isa Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Kabisa. Isa Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Masai, katika jina za Kiislamu kuna majina mazuri. Kuna Ali, Hassan, Hussein, Muhammad, Yusuf, Ibrahim. Jina gani tena Waislamu namchagulia bana? Ramadhan, hii ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwingine amechagua Idi. Wewe unapenda gani mzee wangu? Masai, unapenda gani? Wacha chague mwenyewe Waislamu. Waislamu wacha chague mwenyewe tafadhalini. Wacha chague mwenyewe.
Anasema nimpe.
Mpatie, wacha tumpatie jina.
Haya, mpe.
Au unasemaje? Unasemaje Saidi?
Sawa kabisa.
Qur'ani sura ya pili aya 183.
Qur'ani 2:83 inasema hivi,
Ndiyo. Inasemaje mwanangu? Namuona kuhani ashafika Hamisi, teremka.
ashafika kuhani mkuu wa muungano wetu, lazima hiyo.
Au lazima tufufue tu, Ndiyo.
Inasema hivi, enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu.
Enyi mliamini. Enda 85, 185 hapo.
Mwezi huo mlioambiwa mfunge
Mwezi huo ambao kwamba mliambiwa mfunge wa nini?
ni mwezi wa Ramadhani.
Mpe. Wewe utaitwa Ramadhan, mwezi mtukufu.
Asante.
Takbiru Waislamu. Waislamu tunataka kuona Waislamu wenye mahaba na Uislamu wao. Kofia yako nilinunua shilingi 500, 1000, mvalishe ndugu yako. Kama una nataka nikupe zawadi. Sasa kwa maana kunaona Wameru ukipata zawadi unakuwa nzuri zaidi. Mkaribishe nimpe zawadi.
Marame nguga atere
Hebu acha nimsalimie huyu, naona kidogo huyo. Ndugu yangu jambo. Habari. Tusalimiane sisi watu wa Mungu bana. Wewe Muislamu? Mashaallah. Hebu tumesema Waislamu wangapi mkono juu? Tuweke mkono chini inshallah. Wakristo wa kweli, Wakristo unajua Wakristo wako lakini si wale wa kweli. Masai.
Masai ananiambia hana shida na Uislamu, nyumbani ndio itakuwa na shida akiingia na kofia na nini.
Ndiyo.
Amenielezea.
Ni vizuri. Ni vizuri. Sasa Masai, tuonane kabla ya kwenda kufuturu, tuonane tuzungumze mambo mawili baada ya mkutano tafadhali. Unajua mimi najua umependa Uislamu na Mungu akujalie akufungulie kifo chako wewe Muislamu. Sawa sawa, eh? Hebu tumesema Wakristo wangapi? Jamani, kama wewe Mkristo nyosha mkono. Wakristo walisha Isiolo. Mkristo ndugu yangu. Mkristo, Muislamu. Hebu tena Waislamu mkono juu. Asante sana. Wakristo wangapi? Yuko wapi? Mbona sioni Mkristo hata mmoja?
Anainua mkono hapo nyuma.
Oh. Sijamuona bana. Ndugu yangu, habari yako?
Mama sana.
Unaitwa nani?
Rick Maro.
Patrick Maru. Unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Hakuna, lakini mimi ni Mkristo, lakini sishiriki na kanisa la kudanganywa tu.
Oh, kumbe kanisani kuna uongo.
Sasa umeona kanisa inapatiwa 20 bilioni, unaenda kutafutia watu moyo ama ni pesa unatafuta? Hii ya Edward Moi, na ndio tunaamini eti ni kanisa ya maana.
Mzee amesema kitu kizuri, yaani makanisa yanapewa 20 million. Amesema jambo la maana sana mzee. Karibu sana katika mahubiri yetu uweze kusikiza, eh? Sawa sawa. Kwa hivyo namrudisha mwalimu wangu Saidi kwa maana leo naona kidogo ndio yupo kwenye mji. Hawezi kuendelea kidogo. Sheikh Saidi, karibu. Leo siku yako leo.
Waislamu tena wangapi? Tulikuwa tunasema ama somo leo ilikuwa Yesu si Mungu. Mwalimu, tuendelee na maandiko. Kama Yesu si Mungu, yeye ni nani? Nisomee katika kitabu cha Yohana 20:17.
Inasema 20:17 Yohana
20:17 Inasemaje?
20:17. Yesu akamwambia usinishike,
Yesu akamwambia, usinishike
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie,
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Kwa hivyo Yesu anasema ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu. Sasa swali tunajiuliza kwa wale wanasema Yesu ni Mungu, ikiwa Yesu ni Mungu, tunaambiwa Yesu ako na baba. Kama Yesu ni Mungu, huyu baba yake naye atakuwa ni nani? Namba 1. Namba 2, tunaambiwa Yesu ako na mandugu. Ikiwa Yesu ni Mungu, hawa ndugu zake naye watakuwa ni kina nani? Ndio Yesu anamalizia akisema ninapaa kwenda kwa baba, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Je, Mungu anaweza kuwa mwanadamu? Mashallah, Waislamu mkono juu. Mashallah, mbarikiwe kabisa. Pande ningependa kuona Waislamu. Waislamu, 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 Waislamu. Mashallah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Vipi bro? Habari ya leo? Unaitwa nani? Nicholas. Nicholas, wewe ni Muislamu ama Mkristo? Uko uba. Mwalimu, nifungulie pale katika Petero, lakini kio kwa sababu ni Mkristo.
Petro wa kwanza 4:16 nasema, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya.
Inasemaje? Ehe. Kumbe Mungu anasema kama wewe ni Mkristo usione nini? Usione haya, si ni kweli? Naomba tafadhali uje tusalimiane. Kuna aya nataka tusome hapa pamoja. Ehe, nakusikiza. Uko sawa kabisa? Haya, hakuna shida. Sikiliza tu maandiko basi hapo. Naam, pole pole tutapata mwingine tusilimishe, twende naye msikitini. Semeni insha Allah.
Inshallah.
Haya, mwalimu, tunaendelea. Soma aya
Qur'ani sura ya pili aya 255.
255.
Shafika mwalimu hapo.
Ndugu, habari gani? Mwenye kuuza vinyasa, habari ya leo? Amani ya Mungu pamoja nawe. Hivyo hivyo pole pole, hata mkiringa. Twende mwalimu.